Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika uchambuzi wa magazeti na hii ni MCL Digital na upo nami Eva Gravitalisi. Kama ilivyo ada kwenye uchambuzi wa magazeti, mkononi mwangu nimeshikilia gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Thecitizen ambalo linahaririwa kwa lugha ya Kiingereza. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa iliyopewa nafasi katika gazeti la Mwananchi na habari iliyopewa ukubwa kwenye gazeti la Mwananchi ni matarajio ya bajeti pande zote nchini. Hii ni bajeti ambayo itakayoenda kusoma kule bungeni Dodoma, na ukitaka kujua nini kitakachoenda kujiri, pata nakala ya gazeti la Mwananchi uweze kujua nini kilichojiri kule bungeni Dodoma. Na stori ya pili ni mbunge Zitto Kabwe azuiwa kusafiri nje ya nchi. Ukitaka kujua kwa nini kazuiwa kusafiri nje ya nchi, pata nakala ya gazeti la Mwananchi uweze kujisomea na upate undani wa habari hii. Na habari ya tatu ni mtoto aliyeishi ICU siku 130 aruhusiwa kutoka hospitali ya Mloganzila. Ukitaka kujua zaidi ya undani wa habari hii, pata nakala ya gazeti la Mwananchi uweze kujua ni kwa nini mtoto huyu alikaa hospitalini siku 130 na tatizo lake lilikuwa nini. Usipitiwe na habari hii, pata nakala ya gazeti la Mwananchi uweze kujisomea habari hii kwa undani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, pia mkononi mwangu nimeshikilia gazeti linalohaririwa kwa lugha ya Kiingereza Thecitizen, na story kubwa kwenye gazeti la Thecitizen ni matarajio ya bunge katika mipango wa fedha wa serikali ijayo. Ukitaka kupata undani wa habari hiyo, pata nakala ya gazeti la Thecitizen uweze kujua matarajio yao ni yapi kwa hao wabunge. Na stori ya pili ni Tanzania kujiandaa kupokea wanajumuiya 1000 wa SADC. Hii inaonekana ni mkutano wa 39 utakaofanyika jijini Dar es Salaam. Na ukitaka kujua zaidi undani wa habari hii, pata nakala ya gazeti la Thecitizen uweze kujisomea. Na stori ya tatu katika gazeti la Thecitizen ni serikali kupunguza gharama za bandari ili kuongeza biashara. Ukitaka kujua ni kwa namna gani inapunguza, pata nakala ya gazeti la Thecitizen uweze kujisomea habari hiyo. Na tukiachana na gazeti la Thecitizen, mkononi mwangu nimeshikilia gazeti limesheheni habari za michezo pamoja na burudani. Na habari kubwa ni Yanga yatua kwa winga Mkenya. Hii inaonekana ni usajili unaoendelea, na ukitaka kujua ni winga gani, pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti uweze kujua undani wa habari hiyo. Na stori ya pili ni Aussems Awaka amkomalia Kotei. Ukitaka kujua ni kwa nini Aussems Awaka na kamkomalia Kotei, pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti uweze kujua undani wa habari hiyo. Na habari ya tatu ni Stars ya testi mitambo na uzi mpya. Hii inaonekana ni kuelekea katika mashindano ya AFCON yanayoenda kuchezwa kule nchini Misri mwaka huu wa 2019, na Tanzania imezindua jezi mpya na wanaenda kutesti mitambo. Hatujui wanaenda kutesti mitambo na nani. Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti uweze kujisomea undani wa habari hiyo. Nami hadi kufikia hapo sina la ziada katika uchambuzi wa magazeti ya leo. Pia usisahau kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na Thecitizen. Na pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya MCL Digital. Hii ni MCL Magazetini.
Subscribe MCL Digital.